Shalom, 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 mwanafamilia ya Maombi ya Ukombozi. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi kukualika asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka ambayo Baba ametupa tena kibali na upendeleo. Nichukue nafasi kwanza kabisa tumshukuru Roho Mtakatifu ambaye ametupa kibali asubuhi ya leo tena. Tusimame kwenye madhabahu yake. Baba yangu, ninakutukuza. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya kutupenda na kutupendelea watumishi wako na wajoli wako. Tuko mbele zako tena majira tena haya, watoto wako tumenyenyekea mbele zako. Tunasihi rehema zako tena Bwana Yesu, tunasihi rehema zako tena Roho Mtakatifu. Tutakase kwa damu ya mwana kondoo, turehemu tena watoto wako. Sisi ni wenye dhambi, hatustahili kabisa mbele zako Roho Mtakatifu. Utuoshe kwa damu yako ya thamani. Roho Mtakatifu, tumenyenyekea kwako. Biblia inasema ya kwamba dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama bendera, utasafisha kwa nyeupe kama theluji. Sawa sawa na kitabu kile cha Isaya sura ile ya kwanza na mstari wa 16 mpaka 19. Baba, tuoshe na utusafishe sawa sawa na fadhili zako. Roho Mtakatifu, utuweke wakfu leo kwa ajili ya kazi kubwa ya kukutumikia wewe Mfalme. Utukufu na enzi na uweza na nguvu ni vyako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, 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 amen. Kila mmoja akiri aseme amina, amina, amina. Ninamtukuza Mungu kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu ametupa tena kibali hiki kikubwa asubuhi ya leo. Nichukue nafasi hii kukuomba kama huja subscribe, basi subscribe channel hii na uweze kujiunga na maombi yetu ya kila siku asubuhi na Zaburi za Ulinzi majira ya usiku. Nikuombe fanya kitu kikubwa sana cha kishujaa na cha kijasiri, kupeleka habari hii kwa watu wengi sana. Kwa hiyo copy link na peleka kwa kila rafiki, ndugu, jamaa, anaposikiliza maombi haya, kuna mkono wa Bwana naamini utakuwa dhidi yako. Ni muhimu sana, ni muhimu sana unapofuatilia maombi haya asubuhi. Weka agano kila siku asubuhi kupanda dhabihu yako ya sadaka kwa ajili ya kazi kubwa sana. Kumbuka unaposimama na dhabihu, unapotoa dhabihu yako kila siku asubuhi ukaweka dhabihu, Mungu atasimama na wewe kupitia agano lako na maombi yako. Watu wengi wanapenda kuomba, lakini sio watoaji wa dhabihu, sio watoaji wa sadaka. Usiwe miongoni mwa watu wanaoomba bila kutoa sadaka. Omba, toa sadaka na utaona mkono wa Mungu ukifanya mambo makubwa sana, kama wengi wanavyoshuhudia maombi ya asubuhi haya ambayo yamegeuka kuwa neema kubwa na ukombozi katika familia nyingi za watu. Namba zetu za sadaka ni hiyo namba ya Vodacom ya 0756 934 903. Lakini pia jambo lingine, inawezekana unapita kwenye changamoto kadha wa kadha na unahitaji kushare pamoja na mimi. Naomba utumie namba ya WhatsApp ya 0679645759. Ni namba muhimu sana hiyo. Tuma kama unataka kujoin WhatsApp group letu la maombi, basi tutakujoin kwenye group la maombi. Lakini kama unapitia changamoto, basi tutumie ili niweze kusimama na wewe na mkono wa Mungu uende kutenda kazi. Bwana Yesu ametupa neema ya kushughulikia maombi 15 ya neema. Sasa maombi ya 15 ya neema, ninaomba hakikisha unapitia ombi la kwanza mpaka ombi la mwisho. Na neema ni neema ya kukufanikisha 2026. Kumbuka neema ni nguvu ya uwezesho. Kwa hiyo ziko aina nyingi za neema. Maombi haya ya neema ukiyaomba, yatageuka kuwa ukombozi, yatageuka kuwa ufunguo, yatageuka kuwa milango mikubwa ya utukufu. Kwa hiyo neema hizi zitakusaidia. Tunazo neema nyingi na Mungu akusaidie kupitia maombi haya. Neema kubwa tuliyo nayo ni neema ya kuomba. Kati ya mambo leo tunahitaji ni neema ya kuomba. Watu wengi walikuwa waombaji lakini wakaacha kuomba. Wengine walikuwa na msukumo sana wa kumtafuta Mungu, lakini leo hii hawana nguvu ya kuendelea kuomba. Kumbuka Yesu alisema kwa namna hii haiwezekani bali kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hauyawezi mpaka uwe na nguvu ya kuomba, mpaka uwe na neema ya kuomba. Na hapa kuna mtu ambaye nataka nizungumze naye kwa namna ya kipekee sana kwamba anza kuangalia hali yako ya mwanzo pale ulipookoka. Ulikuwa na nguvu sana ya kuomba, ulikuwa na nguvu ya kufuatilia maombi, ulikuwa na nguvu ya kumuita Mungu, ulikuwa na nguvu ya kuhakikisha unaomba. Lakini unashangaa kadiri siku zinavyozidi kuongezeka na muda unavyozidi kuongezeka, basi ile nguvu inafanyaje? Ile nguvu inatoweka. Watu wengi walikuwa na nguvu ya kuomba, ulikuwa na nguvu ya kutafuta uso wa Mungu, ulikuwa na nguvu ya kuhakikisha kwamba unautafuta uso wa Mungu moja kwa moja, lakini leo hii hauwezi. Unaanza kujiuliza, kwa nini hauwezi? Nini kinakufanya usiweze? Kwa nini imefika mahali unasikia nguvu ile ya kuomba mna? Ulikuwa unasimama asubuhi unaamka unaomba. Ulikuwa unanyanyuka usiku wa manane unanyamka unaomba. Ulikuwa unanyanyuka usiku unaamka unaomba. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti kabisa. Ile nguvu ya kuomba imeondoka ndani yako. Ndugu yangu, unahitaji neema tena ya kuomba. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zekaria sura ile ya 12 na mstari wa 10. Zekaria 12 mstari wa 10. Zekaria 12 mstari wa 10. Biblia inasemaje? Inasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Yuda na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Unaweza kuona anasema, nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema ya kuomba. Unaona? Roho ya neema ya kufanyaje? Roho ya neema ya kuomba. Ndugu yangu, kama hauna hii roho na neema ya kuomba, itafika mahali hautapata neema ya kuyaamuru majira yako. Hamna kitu utakipata pasipo kuomba. Watu wengi leo hii hawana nguvu ya kuomba. Unaona? Hawana nguvu ya kuomba. Unaona? Hawana nguvu ya kuomba. Nguvu ya kuomba imetoweka. Ulikuwa na nguvu ya kuomba, ulikuwa na nguvu ya kuomba, ulikuwa na nguvu. Lakini leo hii neema, ile nguvu imeenda wapi? Ninaomba asubuhi ya leo Mungu arudishe nguvu ya kuomba. Kama ulikuwa una nguvu, basi nguvu iongezeke. Sasa hivi unajishangaa una uwezo tena kuomba. Unajishangaa ukianza kuomba unasikia ndani yako kata tamaa. Unaona kama Mungu ajibu, unaona kama Mungu afanyi. Sasa itafika mahali utaweza kupokea majibu yoyote. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akupe nguvu ya kuomba, isiyo nguvu ya kawaida. Sio nguvu ya kawaida. Natamani Mungu akupe hii nguvu. Natamani Mungu akupe hii nguvu. Natamani tusome neno pia kwenye kitabu kile cha Luka 22:36 39 mpaka 49. Luka ile 22:39 46. Biblia inasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenye kujitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika akatoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Anasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, alizidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakadondoka chini. Anasema alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawatafuta, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Yesu anaenda na wanafunzi mlimani, anapiga magoti, anaomba, akasema, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke. Lakini bahati mbaya Wale aliyeenda kuomba nao hawana hata nguvu ya kuomba. Yesu anawaamsha, anasema jamani, ombeni msije mkaingia majaribuni. Hii ni siri kubwa sana ninakupa. Kwa nini nguvu yako ya kuomba imepungua? Kwa nini ulikuwa unaweza kuamka sasa kuomba lakini huwezi kuomba? Kwa nini ulikuwa unapiga mbio sana lakini sasa hivi umeshindwa? Hao wanafunzi kina Petro na Yohana wako mlimani lakini wanashindwa kuomba. Na majaribu yapo yanaongezeka. Yesu anawapeleka, anajua hawa ni majembe yangu yatanisaidia kuomba, kumbe watu wamelala. Asubuhi ya leo ninaomba wewe ambaye hauna nguvu ya kuomba na unatamani upokee nguvu ya kuomba, naomba inue mikono yako. Mwambie Bwana Yesu, nahitaji nguvu tena mpya ya kuomba. Tunapoomba kuna kitu Mungu anakwenda kuachilia. Tunapoomba kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Ile nguvu ya kuomba itakuja juu yako. Roho Mtakatifu, Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu juu yenu. Tunaomba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8 kwamba Roho Mtakatifu akujilie kwa nguvu, upokee nguvu ya kuomba. Inua mikono yako nifuatishe maombi haya. Sema, e Roho Mtakatifu, nimesogea kwako tena. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaomba neema tena ya kuomba. Moyo wangu umekata tamaa, wakati mwingine nimesikia kuchoka, wakati mwingine nasikia kukata tamaa, lakini nimeisikia sauti yako, nami nimeshuka mbele zako Roho Mtakatifu. Ndani yangu nipe neema tena ya kuomba. Ruhusu nguvu zako na utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Robo shanda ramakuria risanda ramakushanda rabakuria, katika jina la Yesu Kristo. E Roho Mtakatifu, naachilia neema tena, neema ya kuomba. Rikanda ramasaka. Mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu. Saa hii utapokea nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka asubuhi ya leo, Baba, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu shuke juu ya mama huyu, shuke juu ya baba huyu, shuke juu ya binti huyu, shuke juu ya kijana huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Rikanda ramasaka rababasanda ramakuria resekerebasanda. Baba, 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 mimi na roho ya kuomba juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya kijana huyu, kwa jina la Yesu. Rababasanda rekeresata roroshanda ramando rokuria. Baba, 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 mimi na roho ya kuomba, mimi na roho ya kuomba, mimi na roho ya kuomba. Riandoro sataraba, riandoro sakarabasha, riandoro sakaraba, resatatata, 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 rababakush, randararasa, rekakayanda, rababasanda, risanda rama, rukurababashan, mandurukuria, ratatata, resakara, randa rababa, rukurababa, randa rama, randa ramama, ramamanduru, shata rabababa, rikanda rababu, shanda rababa. Tamka, tamka, anza kunena kwa lugha, anza kuomba. Nguvu ya Mungu imekuja juu yako. Rinda rabusha, rakata rababa, roko shanda raba, ratatata, sarabakoria, randa rabakoria, resatatata, poramakoria, risakaraba, shandorukoria, resatata, rikakaranda, ratatatata, masatara, resakarabu, shatarababa, mekaribatu, sikarababa. Pokea neema ya kuomba, pokea neema ya kuomba, pokea neema ya kuomba. Riatasata, rakakashanda, resatata, mashata, rekata, ratatata, rakakashanda, rekatasata. Pokea neema ya kuomba, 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 pokea neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Rabakosha, rabakosha, resatata, manshoturu, roshanda, rekanda raba, resakata, sharababa koria, Renda, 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 risatoro, rokonda rama, makorababa, resatatata, rokoriabasika. Pokea nguvu ya kuomba, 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 pokea nguvu ya kuomba katika jina Yesu. Ramando rosata, ramando rosaka. Yes, kwa nguvu za Kristo Yesu unapokea neema ya kuomba. Ipokee neema hii katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Mungu wa mbinguni akupe neema ya kuomba. Popote pale unaomba na unasikia ndani yako kumtolea Mungu dhabihu, tumia hii namba ya Vodacom, panda dhabihu yako. Kuna mkono wa Mungu utauona ukitenda kazi. Ukipokea hii neema ya kuomba na neema ya Kristo inaenda kuthibitika na utamuona Mungu akifanya kazi kubwa. Pokea neema ya kuomba katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.